Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tukiachana na mambo ambayo yanaendelea kwenye movie, Dasha, ni changamoto gani kubwa ambayo ilishakukuta kwenye maisha yako? Tukio gani kubwa ambalo binafsi yako huwezi kulisahau mpaka leo yani?
Yaani tukio kubwa ambalo siwezi kulisahau, yani jinsi tulivyovamiwa na majambazi, mume wangu akauliwa.
Mlivamiwa na majambazi.
Tulivamiwa na majambazi, mume wangu akamuua. Tumejenga huko Kimara Korogwe. Tukawa tunakaa Kimara Korogwe na mume wangu. Sasa mimi nikawa nimetoka nimeenda kwenye shughuli zangu za sanaa, nimerudi jioni na yeye akawa ametoka kazini kwake amerudi nyumbani. Basi tukakutana ndani, tumekaa tunapiga story. Mungu bwana, siku hadi ikiwa sio ya kwako. Mimi sikutoka nje, mwenzangu akanatoka nje kwenda kununua vitu vya ndani. Kwa sababu unajua Kimara kulikuwa kumepoa. Kwa hiyo vitu ukitaka vitu vya kununua vya ndani lazima uende Kimara mwisho ndio kanunue. Sasa vile anatoka tu anataka kuingia kwenye gari tu wakamuwai. Kumwai tuingie ndani, yeye anasema siwezi kuingia ndani, tuingie ndani. Basi wakamshuti risasi ya nani ya moyo. Kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi anafariki.
Dase, na unafikiri ni kwa nini majambazi waliweza kumvamia mume wako? Kulikuwa na kitu gani hasa ambacho kilipelekea mpaka kuvamiwa?
Kiukweli mpaka leo sijui, lakini wao wenyewe walikuwa wanataka hela.
Baba alikuwa anajishughulisha na nini?
Mume wangu mimi alikuwa anafanya zilelwe.
Kwa hiyo wakajua kwamba hapa mzee ana
Alikuwa ni mtu wa mahesabu.
mhasibu. Kwa hiyo wakajua hapa kuna hela. Sawa. Na ilikuchukua takribani muda gani kulipotezea ili tukio, yani kusahau?
Muda mrefu kiukweli, kwa sababu unajua aliniachia kama huyu ambaye ulomkuta yule alikuwa anakuelekeza huyu alikuwa mdogo, yuko kama darasa la pili. Kwa hiyo yani maisha kiukweli maisha alichange. Maana ndani watoto washazoea raha, afu baadaye ile raha ikaja ikakatika kwa ghafla. Afu mimi mwenyewe sasa ndo nikawa yani nipo kwenye sanaa lakini bado sijaanza ile kuwa na wigo wa kupata hela ile. Kwa hiyo nikawa kama mama nyumbani yani. Pamoja na niko kwenye sanaa lakini nikawa kama mama nyumbani, kwa hiyo nilikuwa bado sijaanza kuingiza kipato. Rafiki yangu ilikuwa mtihani. Oh.
Changamoto gani ilikukuta baada ya kufa na mume wako?
Yani changamoto nyingi sana zilinikuta kwa sababu huwezi kuamini, na ndio maana nikahama kwangu Kimara, nikaenda nikapanga ili watoto wangu wasome, sababu waliwacha watoto wadogo wanasoma. Kwa hiyo tukapangisha nyumba Kimara ili watoto wasome. Mpaka leo unavyoniona nimeenda kujenga Bagamoyo, sikurudi Kimara. Mpaka sasa hivi mtoto wangu wa mwisho ndio yuko chuo kikuu hapo Mlimani bado anasoma. Kwa hizo changamoto, unahama nyumbani kwako kutegemea, maisha yanabadilika, unaenda unakutana na mwenye nyumba, unakutana na wapangaji wenzako, maisha wanakuwa hawajui wewe umetoka wapi. Ndio maana tunaambia wakati mwingine watu wanasemaga usimdharau binadamu mwenzako kwa kuwa una kitu. Yani ukiwa na kitu umpende mwenzako, na ukiwa unacho umpende mwenzako. Kwa sababu kama mimi ningekuwa ninalinga, ningekuwa najifanya mimi ndo mume wangu ana hela, kwa sababu mimi mume wangu namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa mashallah. Senti alikuwa naye ya kubadilisha mboga. Watu kwa mashallah tunaishi maisha mazuri. Lakini baadaye maisha akaja akabadilika, nikawa sasa na mimi sasa nikawa na maisha sasa magumu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi naishi na watoto wangu na maisha naenda sasa hivi sina shida, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ananipa riziki ya kula.
Sawa, turudi hapo kwenye nyumba za kupanga. Niambie ni changamoto, kuna maneno mengi sana ambayo huwa yanasemwa kwenye nyumba za kupanga. Baada ya kuhama maeneo ya Kimara, baada ya kuiacha nyumba, baada ya tukio la mume wako kupigwa risasi na kuuawa, ulipata changamoto gani kwenye nyumba za kupanga?
Kwenye nyumba za kupanga sikuwa na changamoto sana, lakini sasa unajua sehemu ulipopazoea na sehemu ambapo hujapazoea. Kiukweli mnapokutana na mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba anaweza akawa mstaarabu, mama mwenye nyumba kidogo akawa sio mstaarabu. Mnaweza kama hivi labda mmeweka mmetengeneza labda kama hivi kamba labda za kuanikia nguo. Wewe unachukua unaenda kuanika nguo zako yani kwenye kamba. Akija anakwambia pale usianike nguo zako. Toa pale pale, pale ni sehemu ya kuanikia mimi tu. Unatafuta unachukua hela, unamuuliza haya nielekeze pa kufunga kamba mimi za kwangu mimi kama mimi binafsi ningetaka kufua wapi? Anakwambia funga pale. Sasa mimi si unajua mimi ni mtu sio mtu wa kukaa nyumbani. Na mimi ni tabia yangu kwa sababu watoto wangu ni wote nilikuwa nimeshawapeleka shule. Kwa hiyo nilikuwa niko mimi peke yangu. Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Mwene Makonde, Mwene no disk, ndio tunakaa wote. Kwa hiyo tukiwepo tuko sebleni, tuko chumbani, tumetoka tumeingia chooni, tumerudi hivyo hivyo. Yaani hatuna kawaida kusema kunatoka kwenye nyumba za watu hivi. Ukitoka ni umeenda dukani, umekutana na majirani zako nje, umewasalimia, za saizi nzuri, huyo unaendelea na mambo yako. Kwa hiyo mkisafiri labda hivi mmefunga milango, ukirudi unakuta yeye kaanika, yani kamba yote kaanika nguo zake zote. Alafu wakati mtu anakuambia kwamba Kwenye kamba ile usianike, kamba ile ni mama mwenyewe tu na watoto wake. Yaani sitaki mimi kuchangia kamba. Kwa vitu kama vile vinakuwa mtu vinakuumiza roho. Lakini sasa ukiangalia nyumba sio ya kwako, huwezi kumwambia wewe umesema wewe usianike nani, mnatengeneza mabifu haya. Kwa hiyo unamwacha yeye afanye anavyotaka.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ulihama, ulikimbia nyumba baada ya mume wako kuuawa.
Yaani sio nimekimbia, nimeondoka kwa sababu watoto wasome. Yaani nimepisha mabosi wakae.
Umepisha, umepangisha kwanza.
Nimepisha mabosi wakae ili watoto wasome.
Ndio. Sawa, tuzungumze sasa kwenye ilikuchukua takribani muda gani kuanza kuingia kwenye mahusiano mapya sasa?
Muda mrefu toka mtoto wangu, nakwambia toka mtoto wangu kwa darasa la 3 ndo nimekuja kuolewa hapa juzi kati.
Watu walikuwa wakizungumza kuhusiana na ile ndoa yako, watu wakasema labda ni kiki na nini, Asha anatafuta kiki kwa upande mmoja ama mwingine.
Hamna, nimeolewa. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu.
Sawa. Wewe ni mke wa mtu. Bwana, watu wanazungumza bwana, bwana Asha Boko, mbona mtu mzima kaolewa na kijana mdogo? Hii imekaaje?
Labda sielewi wao walikuwa wanatakaje, lakini kwa mwanamume yule sio mdogo. Yaani yule ni kuku wa kienyeji. Labda walitaka niolewe na broiler. Maana mabroiler unajua yanakuwa kama mimi hapa.
Ndio.
Jitu hilo bonge. Labda ningeolewa na nani yule Big Matovolo. Ndio angeona hapa sasa Asha hapa kaolewa na mwanamume mtu mzima.
Unafikiri ni kwa nini watu wa uwaga wanazungumza hao kwamba wanawake wenye mili mikubwa wanapenda vijana wadogo wadogo?
Wanapenda vijana wadogo wadogo, wanapenda wanaume wembamba.
Yaani wao wanasema wanapenda wanaume wadogo wadogo.
Kwa nini tupende wanaume wadogo wadogo bwana? Wanaume wembamba tu bwana, kuna mwanamume mdogo duniani? Hamna mwanamume mdogo, mwanamume akishabalee sio mdogo tena, mkubwa. Ana akili zake timamu, anajielewa. Na kama laiti kama angekuwa mdogo, basi asingenioa mimi, ningetafuta wadogo wenzake. Na amefikia mpaka hatua amenioa, maka hakunichezea ati amenioa. Ingekuwa mtu mwingine angenichezea angetoka zake, si wadogo wenzake si wapo. Lakini mimi yule mkubwa, na ndio maana ameamua kunioa, ana akili zake timamu kama zilizokuwa za kwangu. Tena yeye amenizidi kwa sababu yeye sasa hivi ndo ananiongoza.
Sasa hivi ndio wanakuongoza.
Yeye ndo kiongozi wangu. Mwanamume siku zote anakuwa kiongozi kwa wanawake.
Una mpango wa kumiliki gari ya aina gani ukija kuwa na hela?
Kiukweli sijajua, maana hela yenyewe bado sijaipata. Na mimi nimeshindwa kusema niitwe mama mwenye gari. Nimeona kwanza niitwe mama mwenye nyumba kwanza. Kwa hiyo Mungu akipenda, kwa sababu nimeshajenga, nishamaliza mwenyewe, nashukuru Mungu na pakulala. Basi nikipata gari ya design yoyote ile, angalau tu inifikishie kutoka Bagamoyo mpaka huku. Nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaonaje Diamond akikupa gari moja kwenye zile gari zake ambazo anamiliki?
Nitamshukuru.
Wewe unatamani uendeshe gari gani?
Kwenye gari za Diamond? Magari makubwa makubwa sana, ujue naye kero yake mafuta.
Wewe unataka kagari kadogo kadogo?
Bora upate gari ndogo ndogo sasa nikibonyeza mwenyewe ile kwa peke yangu nabonyea bonyea ile sikia chwi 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 mpaka Dar es Salaam nafika. Kuna vigari siku hizi vidogo vidogo vile si vinaitwa nini, si nini vile sijui vips si nini vile ambavyo siku hizi vinafanywa Uber sana vile.
IST.
Yaani navipenda vile vigari vile mwanangu.
IST. Wewe unapenda kigari kile?
Si kwa nini, yani roho yangu.
Ah?
Haki ya Mungu.
Watu wananunua Rolls Royce huko.
Wao kinunua Rolls Royce mimi nitanunua melemele, lakini kile kigari mimi nikikwenda nakipenda.
Unalijua Rolls Royce lakini?
Rolls Royce mimi nalijuaje ndugu yangu?
La Diamond ile la blue lile, mimi siwezi kulitamka jina lake. Mimi naliita Rolls Royce.
Inaitwa Rolls Royce. Mimi hata kuliona sijaliona kabisa.
Sasa sio jina lake. Hilo la blue. Ah bwana, huko Instagram wewe.
Nipo lakini sasa hiyo peku peku sana, kupekua pekua sana mimi siku hizi sio sana.
Bwana acha utani, gari limetrend lile.
Kweli mwanangu. Liache litrend mimi sijaliona, sasa nitaongopa kitu ambacho sijakiona. Hapa sasa zaidi ulivyoniambia hivyo, basi nitanunua kifurushi changu cha nani? Niingie niangalie Rolls Royce iko sehemu gani?
Lakini jina lake sio Rolls Royce, na jina lake.
Kumbe inaitwaje?
Mimi si jina lake sijui kulitamka.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Linaitwaje lile gari?
Tukiligugo tunafanyaje sasa?
Linaitwaje? Rolls Royce.
Rolls Royce.
Linaitwaje?
Rolls Royce. Haya, Mungu amjalie mwanangu.
Amelinunua karibia bilioni 1 na.
Amepambana. Amepambana ndio maana amenunua gari hilo. Tusimuonee wivu jamani.
Ah?
Tumwache tu Diamond amepambana.
We.
Mpaka kufikia pale, amepambana, amejitahidi kusema kweli.
Unafuatilia mziki wa Tanzania?
Tuache majungu, eh?
Unafuatilia mziki?
Nafuatilia.